Mimi naitwa Eden Rodrick Mashayo, ni mtaalamu wa afya ya macho kutoka hapa Vision Care Eye Clinic, lakini pia ni rais wa chama cha Optometria Tanzania. Na labda ningependa tu kuelimisha jamii kuhusiana na matumizi holela ya dawa za macho, lakini pamoja na miwani ambayo sio rasmi au miwani ambayo mtu hajapimwa anavaa tu kiholela. Kikubwa zaidi ambacho nataka kusema ni kwamba kuvaa miwani ni sahihi pale ambako umepimwa na ukapata miwani ambayo inaendana na nguvu ya macho yako au inaendana na mahitaji halisi ya afya ya macho yako. Lakini pale ambako utakuwa umevaa miwani ambayo haijapimwa au umenunua tu barabarani huko, matokeo yake ni kwamba unaweza kuharibu afya ya macho yako bila kujua. Lakini wengi ambao wanavaa miwani kama ile wanakuwa na wanapata matatizo mengi ambayo ni tofauti. Kwa mfano mtu anaweza kuumwa na kichwa tu, hajui kwa nini anaumwa na kichwa, lakini kumbe ni miwani tu ambayo amevaa tu barabarani. Wanavaa kama fashion, lakini kiukweli pamoja na fashion unakuta kwamba inaharibu afya ya macho kwa njia moja au nyingine. Labda niseme hivi kwa ajili ya umma kujua zaidi, ile miwani ambayo iko barabarani mingi inakuwa inaitwa off factory. Katika viwanda vingi ambao wanatengeneza vitu vyote huwa kuna product ambazo zinakuwa reject. Zile product ambazo ni reject huwa zinauzwa kwa bei nafuu au zinatupwa. Sasa sisi kama Waafrika au katika nchi kama za kwetu tumekuwa wahanga wakubwa wa kupata product ambazo zimetupwa kutoka kwenye factory ambazo zinatengeneza vitu kama hivyo. Matokeo yake ni kwamba wananchi wetu wanakuja kununua miwani, wanaona miwani ya fashion mizuri ya bei rahisi, lakini kumbe ni miwani ambayo ina shida, ambayo ina default fulani, yani ina tatizo ambalo limefanya ile miwani isiweze kuingia katika market halisi ya ile miwani. Ndio maana inauzwa na bei nafuu kidogo. Sasa ni vizuri wananchi wakajua na wakaelewa vizuri kwamba ile miwani sio vizuri kwa ajili ya afya yao. Ni vizuri wakatafuta na mahali pa kupimwa, wapate ushauri wa kitaalamu na wapate pia miwani ambayo ni sahihi kwa ajili ya afya ya macho yao. Na pia kuhusiana na issue ya dawa za macho, imeonekana ni kweli watu wengi wanatumia dawa tofauti. Anaona tu kwamba labda mwenzangu aliumwa kitu fulani kipindi cha nyuma akapona, kwa hiyo na mimi nimeumwa kitu kama kile ambaye nitumie dawa yake ile alikuwa anatumia zamani. Lakini tunasahau kwamba zile dawa za macho zote zinakuwa zina expiry date, na ile expiry date yake mara nyingi inakuwa ni wiki 2 tu au 3 baada ya kufungua kile kichupa. Sasa mtu anafungua kichupa leo anatumia, anaona kimefanya vizuri, anakiacha, akishapona baada ya siku 3, baada ya siku 5 anakihifadhi, baadaye anakuja kutumia tena, ili inaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi kwenye macho yake. Lakini vile vile matatizo ya macho yanatofautiana. Unaweza kuwa na majicho jekundu lile lile, lakini kumbe lina matatizo mengine tofauti. Ule wekundu sio kwamba eti ndio shida yako hiyo, inaweza ikawa shida ya jicho jekundu lakini imesababishwa na mambo mengine tofauti. Kwa mfano inaweza ikawa ni bacterial, ikawa viral, ikawa kitu kingine, au ikawa tu ni vumbi tu imeingia kwenye macho, ukaenda kutumia dawa ambazo sio sahihi kwa ajili ya macho yako, lakini pia ukaendelea kujiharibu zaidi. Matatizo kamili au matatizo ambayo yanasababishwa na kuvaa miwani kiholela, mojawapo kubwa zaidi ya yote inakuwa ni eye straining. Macho yanakuwa yanamuuma mtu, anavaa miwani ile anaona amependeza sawa, lakini macho yanamuuma kila wakati. Mwingine anaumwa na kichwa, sasa anakujaga wakilalamika temporal, kichwa kinauma kwa pembeni au kwa mbele sana, lakini ukija kuchunguza kidogo unagundua kwamba ni miwani ambayo anavaa ambayo sio sahihi kwake. Kuna wengine ambao anaweza akapimwa kabisa akaambiwa avae miwani fulani, lakini badala akaenda barabarani kwenda kununua miwani kwa ajili ya kusomea, mwisho wa siku yule mtu anaenda akijitahidi kusoma kwa kutumia miwani ambayo amenunua kwa machinga au barabarani kule, inakuwa inamnyima uhuru wa kuona. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanashindwa kabisa hata kufanya kazi zao za msingi kwa sababu tu amepata miwani ambayo sio sahihi kwake kwa macho yake. Namba zetu ya simu ambayo tunaitumia kama hotline ni 0755 65 11 11, 0755 65 11 11. Nyingine ni 0768 31 00 00, 0678 31 00 00.